Naomba nichukue fursa hii niwasihi wafanyabiashara wasije wakatumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kupandisha bidhaa hususan vyakula. Hivi karibuni kumekuwa na kupanda kwa bei za bidhaa, na sababu zinazotolewa ni mbili. Moja ni kwamba huko ambako zinazalishwa kutokana na matatizo ya korona, huko zimepanda bei, kwa hivyo wao wananunua kwa bei kubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Lakini pili, tunaambiwa zimepanda gharama za usafiri. Meli ile ile iliyokuwa inaleta Zanzibar kwa bei nafuu, sasa hivi inaleta kwa bei kubwa. Sasa ni kweli, upo ukweli kwa nini bidhaa zipande kidogo, lakini wengine wanatumia nafasi hiyo kupandisha mno, na serikali imechukua hatua ya kukaa na wafanyabiashara na kupunguza ushuru. Nia na madhumuni tuweze kuhakikisha kwamba bidhaa zinabaki kwa bei nafuu, na hususan wakati tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo naomba niwasihi wafanyabiashara kwamba hii hatua iliyochukuliwa na serikali ya kushusha ushuru, madhumuni yake ni kwamba katika maduka bei ziwe nafuu, wananchi hususan wanyonge wasipate ugumu wa maisha katika kipindi tunachoelekea cha Ramadhani.